Hapo mwendo wa baadaye. Hebu tutazame picha hizi za moja kwa moja.
We are talking on behalf of Homabay. Yes. There is no way some people can be paid to stop the demonstration. We as the Gen Z, we are fighting for our rights. We can.
Sisi kama Gen Z wa Homabay tunakataa kukula kiapo yenye gavana wa Homabay Gladys Wanga alikuwa anapeana. Tumekataa na tutakubali. Ruto must go, Wanga must go. Tumekataa.
The maandamano was everywhere. It was not only
Na mtazamaji, ndio kauli ambazo waandamanaji wanazidi kutoa pale katika maeneo ya Homabay, wengi wakisema kwamba hawajafurahishwa na uongozi wa gavana wa kaunti hiyo, ambapo wanadai kwamba hali ya maisha ni ngumu mno, kiasi kwamba magavana wamekosa kutekeleza wajibu wao jinsi inavyotakikana. Ukumbuke kwamba maandamano haya bado yangali yanashuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi na tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, na ambapo tutakuwa tunaungana na waandishi wetu kutoka maeneo hayo watujuze kwa kina zaidi. Lakini mtazamaji, ningefanya vyema nirejee hapa studioni nisikilize kauli za wageni tukiendelea tu kumalizia malizia, manake muda umekimbia zaidi hapa studioni. Wacha nisikilize kauli yake kwamba Mohamed hasa kuhusiana na siasa.